Kafika, pokeeni kwa shangwe na vigelegele ndani ya Dodoma. Si mwingine ni katibu mwenezi CCM Taifa, Mheshimiwa Paul Makonda tayari katika ardhi ya Dodoma, na baada ya msafara mkubwa utaongoza kuelekea katika viwanja vya Nyerere Square, ambapo naambia wananchi wa hapa usafiri upo kuelekea kwenda kumsikiliza Mwamba.
Ndugu zangu wa Veyula, kata Makutupora, kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwanza kabisa tunawashukuruni sana kwa mapokezi yenu mazuri ya kumkaribisha kiongozi wetu ndani ya jimbo letu la Dodoma mjini. Leo ameingia mkoani Dodoma, lakini shughuli za chama ziko ndani ya Dodoma jiji, na hapa ni kata ya kwanza kuingia jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu yote, na mgeni amefurahi sana kuwaona na ameridhika sana na mapokezi yenu siku ya leo. Ndugu zangu, kama mnavyojua Rais Samia Suluhu Hassan anawaamini sana vijana hivi sasa, anawapa nafasi vijana ili mwisho wa siku kazi za maendeleo ziende kwa haraka sana. Na leo tunaye Paul Makonda hapa, ameandika historia, yupo ndani ya kijiwe kata Makutupora Veyula, haijawahi kutokea. Ndugu katibu mwenezi, utaona pale kuna bango hapa, kuna kero moja kubwa, kero ya bonde, ambapo eneo kubwa la eneo hili la Makutupora linaingia kwenye eneo la bonde, na hivyo wananchi wanapotakiwa wahame. Sasa kilichotokea ni kwamba sisi ngazi ya mkoa na mimi nikiwa mbunge tumekubaliana kwamba tunaitisha watu wa bonde kuangalia upya mipaka na tunazo nyaraka za zamani ili mwisho wa siku tuje tusaidie kutatua changamoto hii. Kwa hiyo ndugu zangu, hili liko ndani ya uwezo wetu na mkuu wa mkoa analifanyia kazi, na mwezi huu tutawaita viongozi wote kwa ajili ya utatuzi wa changamoto hii.
Wana hamasa kubwa, wana furaha kubwa waliposikia unakuja kutokea Arusha, wao wakasema tutampokelea hapa kata ya Veyula. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, watu hawa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma Anthony Mavunde, amesema changamoto ya hapa ambayo ni bonde la hapa Veyula au Mchemwa. Sasa wananchi hawa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba sisi Chama cha Mapinduzi na serikali ya mkoa na yeye mwenyewe Mheshimiwa mbunge tuko tayari kusimamia na kutatua changamoto zote za kata hii ili mwisho wa siku wananchi hawa wawe na imani na serikali yao, wawe na imani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, bila kupoteza muda, wapo viongozi mbalimbali wamekuja kukupokea hapa. Tunao waheshimiwa wakuu wa wilaya wako hapa, tunaye mkuu wa wilaya ya Chemba, tunaye mkuu wa wilaya ya Bahi, lakini vile vile katibu mwenezi wa mkoa yuko hapa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa yeye anakusubiri eneo la tukio. Karibu sana mkoa wa Dodoma, tuko vizuri, siasa zetu ni nzuri, na ndio maana unaona wananchi wako hapa wamekuja kukupokea na wana imani kubwa sana na wewe, wanajua ni kijana mwenzao, na unaona kuna wazee, kuna vijana wako hapa wa aina mbalimbali, wakina mama wana imani na wewe. Karibu sana sana sana, na walifurahi sana uteuzi wako, wameufurahia sana. Sasa bila kupoteza muda, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha ili angalau
Dodoma oye! Ndugu katibu wa mkoa, dada yangu Pili, Mheshimiwa mbunge Anthony Mavunde, waheshimiwa wakuu wa wilaya, katibu wa itikadi na uenezi ngazi ya mkoa na viongozi wote, mi naomba niseme mambo mawili tu. Moja, nawashukuruni sana, lakini la pili, ninaomba sana tuendelee Tuendelee tena kumwamini Dr. Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sababu za kumwamini ninazo na leo nitazitoa pale Nyerere Square. Sababu za kuendelea kuichagua CCM ninazo na leo nitazitoa pale Nyerere Square. Sababu za kuendelea kuwa wamoja na mshikamano na upendo ambao umeasisiwa na wazee wetu ninazo. Ninaomba tuendelee kumwamini Dr. Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Zaidi ya hapo, ninawashukuruni sana kwa kuniombea. Nimeona upendo wa ajabu kabla sijateuliwa na hata nilipoteuliwa. Maneno yenu yamekuwa baraka, sio kwa mabodaboda, sio kwa mama ntilie, sio kwa wazee, sio kwa wamachinga, sio kwa viongozi wa dini. Kila mmoja amekuwa sehemu ya kunitakia heri, na mimi nawaahidi neno moja tu, sitawaangusha. Asanteni sana.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Aida Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.